Hatimaye ile kiu ya Watanzania ya kuona wachezaji wao wapya ambao walisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15, basi kiu ile hatimaye inaenda kukatwa, especially kuelekea kwa mchezo wa Ijumaa dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa basi ni mzunguko wa pili wakienda kuanza siku ya Ijumaa. Jana tulipata kuona hati ya Shiza Ramadhani Kichuya ikikamilika, watu wakitamani basi na ya Luis Miquissone nayo iweze kukamilika. Hatimaye siku hii hapa ya leo exclusive kabisa unasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi ni Sport Lady Reika Vision, ni kushukuru wewe ambaye pia umechukua muda wako kuweza kusubscribe na ambao unaendelea kutufuatilia. Ni kwamba hati ya uhamisho wa kimataifa nikizungumzia ITC ya Luis Miquissone imefika na yupo tayari na kucheza katika kikosi kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu, ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram at Simba Sports Club Tanzania wameweza kuposti mchezaji huyo kisha wakaandika hivi: hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ya Luis Miquissone imefika, upo tayari kumuona akichezea kikosi chetu kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu hivi karibuni? Kisha waka hashtag nguvu moja. Ebana, ndo kama hivyo, hiyo ni exclusive kabisa ukiwa unaipata ndani ya Dream Online TV. Ni kwamba hati ya kimataifa ama ITC ya Luis Jose Miquissone ambaye alisajiliwa dirisha dogo akitokea kule UD Songo ya Msumbiji, ambapo basi aliweza kusajiliwa Simba. Kulikuwa kuna mgogoro hapa na pale, hati ikisumbua kutokea kule UD Songo, basi ikashindikana, lakini FIFA wakaingilia kati mara baada ya Simba Sport Club kufikisha dukuduku lao. Hatimaye FIFA wamesimamia mchongo mzima na hati za wachezaji wote wawili ambao wamesajiliwa kunako usajili wa dirisha dogo. Hapa nikimzungumzia Luis Jose Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya, sasa ni wachezaji wa Simba na kuanzia mechi zijazo basi tarajieni kuwaona wakichezea ligi kuu Tanzania bara. Kama tunavyojua, Simba wanashuka dimbani siku ya Ijumaa kukipiga dhidi ya JKT Tanzania wakiwa wamemaliza mzunguko wa kwanza na pointi 50 kibindoni na wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa wanaenda kuanza raundi ya pili. Je, watafikisha nyingine 50 ama itakuwa vipi? Ndiyo malengo yao kuweza kumaliza ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi zinazozidi 100 ama 100 kamili, ndipo target yao ilipo mpaka sasa hivi. Wadau wamechukuliaje swala zima hilo basi la kupatikana kwa ITC ama hati ya uhamisho wa kimataifa ya Luis Jose Miquissone? Huyu hapa anaitwa Gista Musa anasema mtu mbaya, lakini huyu hapa anaitwa Sam Mwangilimi anasema hatuna beki bado gonjwa iko. Lakini Dani anasema afadhali nguvu iongezeke. Johnny Munyika anasema ngoja kocha apewe aise. Lakini D Classic Jeans anasema ole wako ubolonge uone, maana mwenzio sasa hivi yuko Brazili analima ngogwe. Ndicho ambacho wameweza kukitoa maoni ya wadau mbalimbali. Chris anasema tunahitaji timu ibadilike, maana timu inacheza chini ya kiwango mno. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Diktai anasema halafu timueni kishingo sasa, akimaanisha yani atimuliwe kocha huyo wa Msimbazi kwa sasa hivi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Mary anasema you are welcome. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Ali Mchoma anasema kama kuna yoyote anayechukia kwa hili anatakiwa aende China akapate corona ili akae sawa. Ni maoni yake yeye Ali Mchome. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Nyangasi anasema Simba nguvu moja. Mwingine huyu hapa anaitwa Fred John anasema safi, hayo ndiyo mambo. Mwingine huyu hapa anaitwa Falsafa Huru anasema ndio tunatumia Ndio tunatumaini ataleta muhamko mpya katika kikosi, maana kwa sasa timu imepoteza ladha kabisa. E bana, ndivyo ambavyo nimeona nikusogezee habari hiyo hapo, ni exclusive ukiwa unasikia kabisa, wengi wakiwa waliokuwa wakitamani kumuona mchezaji mpya Luis Miquissone akichezea Ligi Kuu Tanzania Bara kunako kikosi chake cha Simba. Sasa kiu hiyo imeenda kukatika tayari, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo tarajieni basi kikosi kikali siku ya Ijumaa ambapo Simba itaenda kushuka dimbani dhidi ya JKT Tanzania. Simba ikiwa imesimama muda mrefu pale kileleni tangia ligi imeanza, iliweza kushuka nafasi ya pili mara moja tu na walishushwa na Kagera Sugar, lakini hawakukaa hata masaa 24, lakini mpaka leo hii hapa hawajaweza kushuka kunako kinara kile pale cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Nikushukuru wewe mdau na mfuatiliaji wetu ambaye tayari umeendelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kuacha maoni yako na wewe kuhusiana na kutua kwa Luis Miquissone ama hati yake kutua rasmi kabisa. Umeichukuliaje na umeipokea vipi wewe mdau na mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV? Usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza mara moja, lakini pia kama utakuwa umependa usisahau kulike. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.